Kulingana sasa nyoka wamepungua. Wakati naanza hii kazi nilikuwa pale nyumbani tayari kila siku siwezi kosa nyoka area ya nyumbani wawili watatu wa kushika. Watu wamekuwa wengi. Halafu kuna mashamba zetu sana zimekuwa sana, wengi wamesafisha mashamba. Huu ni egita. Halafu kuna egita ile nyoka ambayo tunampata kwa nyumba zetu, especially hizi nyumba za makuti, kwa sababu ndio maisha yake huwa anapenda. Na chakula chake ni mayai ya kuku, ambao nyumbani kwetu hatukosi viumbe kama kuku. Kuna faida ya tuseme, kuna wadudu fulani ambao tunaishi kwa nyumba yetu kama panya. Panya ni waharibifu. Sasa anapoingia nyoka, panya pia unakuta ni aliwe ama atoroke. Sasa vile vitu ambavyo vinaharibiwa na panya huwa vinapungua. Faili nayo yule vile vile nyoka ambaye sasa anakula hata nyoka wengine. Pengine anaweza kuja kwa nyumba yako akakuta nyoka wa sumu, akamshambulia akamkula. Pia huwa amekusaidia, maanake yeye hana sumu. Hata unapomkanyaga pia hakudhuru. Kwa hivyo ni vizuri pia yeye akiwa karibu na sisi kwa manyumba zetu. Ilikuwa ni wakati wa mvua kama wakati wa mwezi wa 4, nikapigiwa simu na bibi ya jirani yangu niende kwake mapema maanake kuna nyoka. Sasa ananiambia basi nimelala, lakini niliposikia mzizimo nikaona huyu nyoka, je, ana sumu? Kwa sababu yeye alikuwa anahisi kama ameumwa, kwa sababu nyoka ameshikana na mwili wake. Alikuwa size kama ile. Nikamwambia huyu nyoka hana sumu, amekimbia ubaridi wa nje kwa sababu ya mvua nyingi, ndio unaona amekuja kusqueeze na wewe ili apate ile moto. Unashika hiyo kichwa namna hii. Sasa inabidi unatumia vidole vitatu, manake huyu meno zake zinaangalia nyuma. Unatumia vidole vitatu, kimoja katikati ya jozi na kimoja kwa jozi nyingine. Nilifundishwa na wenzangu waliokuwa tayari wanashika nyoka. Mtu akiwa kijijini na ameumwa na nyoka na hasa hamjui, ningependa kitu cha kwanza tupate fahamu sisi kama wajuaji wa nyoka, ili tumuonyeshe vile atakavyofanya kabla hajaenda hospitali, tumpe usaidizi fulani, kwa sababu anaweza kuwa aliyemuuma ni wa sumu, wengine hana sumu. Sasa haina haja aende hospitali na nyoka aliyemuuma sio wa sumu. Kelele za kutoka kwa nyani ni kelele za kwamba alikuwa ameona mnyama ambaye ni hatari kwao. Kwa hivyo wakatoa warning kwa wenzao ambao hata wako mbali wajue kwamba kuna hatari imeingia katika eneo yao. Sana sana hizo ripoti tunazipata hivyo hivyo. Mimi mwenyewe naweza kuwa natembea kwa njia, nikute ndege wanalia hali ya kwamba ni watatu wanne. Nikachungulia, nikifika pale nikaona kweli kuna nyoka.